Frank Yanga, na moja kwa moja ikiwa tupo ndani ya mkoa wa Mbeya. Bwana, timu yako ipo hapa leo. Mbeya Kwanza wapo vizuri. Nini hasa ambacho mnatarajia kama wana Yanga?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama, japokuwa changamoto ya usafiri barabarani kwa nzito, kama sasa hivi kuna foleni. Ili jasho itabidi hao Mbeya Kwanza walilipie kwa sababu tumetoka jasho vizuri na ni sehemu mojawapo ya mazoezi. Lakini twende kwenye mchezo husika. Tunawaheshimu wapinzani kwa sababu ni timu nzuri, tumeiona ikicheza, lakini kwenye level ya kutafuta matokeo ndani ya Dar es Salaam Yanga Afrika ni hata tumboni hawafiki. Niwaambie tu kwamba sisi tumekuja kwa njia moja tu kuchukua pointi tatu, na hili ni daraja, hili ni daraja kumtafuta yule, hili ni daraja kumtafuta yule, kwa sababu bila kumpanda huyu yule hatumfikii vizuri. Kwa hiyo kiufupi, huyu ndo atamwadisia yule kwamba bwana, nimekutana na kitu gani.
Naam, na mechi za mikoani Namungo alitoka kuwapa sare, aliwapa game kweli kweli. Kwa Mbeya Kwanza pengine tutarajie game ya aina gani ikiwa wana Yanga pengine mna matumaini mnaweza mkapata alama tatu?
Namungo kwa mechi ya Yanga ilikuwa ni mechi ya sita kama sikosei. Mechi tano zote Yanga amefanya vizuri. Kwenda kupata sare mechi ya Namungo siwezi kudoubt kitu chochote. Ile ni football. Tunajipanga kama timu kubwa, tutapata matokeo hapa.
Na mchezaji gani ambaye pengine leo kama wana Yanga mnatazamia anaweza akatoa kimasomaso?
Yote anayevaa jezi ya Yanga, hata mimi ukinipa jezi ya Yanga nivae pale mimi nafunga. Yote kwa timu yetu.
Na una nini la kuambia wana Yanga ambao wamekuja mkoani Mbeya kujitokeza kwa ajili ya timu yao?
Tutengeneze umoja, umoja ndio kila kitu. Tuondoe yale makando makando, mwisho wa siku ubingwa unaenda Jangwani.
Basi nami nisikucheleweshe, huyu alikuwa ni Frank Yanga ndani ya Mbeya. Mpaka wakati mwingine, Ayoma TV.